Haleluya. Sasa if a devil want to, akitaka adui kukuattack, nakupa siri, hakuna mtu aliyepigwa kiroho nje ya maneno. Hakuna, usinidanganye. Haiwezekani shetani ampige mtu bila maneno, haiwezekani. Kwa hiyo nguvu yake namba moja iko katika neno. Akitaka kukudhoofisha kihuduma anakupiga kwa maneno. Akitaka kukudhoofisha kimaisha anakupiga kimaneno. Akitaka kukudhoofisha kwa maombi anakupiga kwa maneno. Akitaka kukudhoofisha kwenye biashara anakupiga kwa maneno. Akitaka kukudhoofisha kifamilia anakupiga kwa maneno. Kwa hiyo maneno ndio silaha yake anayotumia kuhakikisha kwamba anakukata. Na wewe unachotakiwa ukifanye ni kusimama na neno la Mungu kuwa kinyume na maneno yake milele na milele yote. Haleluya, haleluya. Sasa usikae tu kienyeji, kwa sababu ulimwengu wa roho unatawaliwa na maneno. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna watu hawajui mama, baba, wao wanakodoa macho tu hivi. Kuna watu wanajua maisha yako kuliko unavyofikiri, lakini hawajui kwa sababu wanakupenda. Wanatafuta maneno ya kuongea kinyume. Na hakuna kitu kibaya kama vikundi vya watu ambao vinakaa kinyume na maisha yako na wewe hujui. Ni kibaya kuliko unavyofikiri. Kwa sababu nawaambia hivi, mna habari huku duniani kuna watu hawana kazi nyingine, wameajiriwa only for one purpose, wameajiriwa kwa lengo moja tu, kudiskasi maisha ya watu. Na katika kudiskasi kwao wanasumu. Once ulipookoka wanajua huyu mtu, vita vya kwanza ili tumkolap kwenye ulimwengu wa roho tupige kwa maneno. Kwa unashangaa mbona mtu mwingine kitu kidogo kinainuka anakujibu ovyo, kwani kwa sababu yeye mwenyewe ameshavurugwa. Yaani shetani anataka haribu ile position aliyonao kwenye ulimwengu wa roho. Shetani ana silaha nyingine anayotumainia kubwa kuliko maneno. Jambo litakalo kufanya ushinde, it is the word of God. Hallelujah. Imeandikwa, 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 imeandikwa. Hatuwezi kushinda nje ya neno la Mungu. Hili ndio limebeba kila kitu. Acha wakae vikao, lakini sisi tukiinuka, imeandikwa, neno hili halitasimama. Leo na mimi nalivaa neno. Ninataka kuanzia sasa, mahali popote waliponilaani, hiyo laana iwarudie wao. Hiyo laana iwarudie wao.